Mamia ya wakazi wa kijiji cha Sesenga, halmashauri ya wilaya ya Morogoro, waliojawa na furaha na wenye nyuso za bashasha wamejitokeza kwa wingi katika viwanja vya shule ya msingi Sesenga kwa ajili ya kumlaki Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, pamoja na kushuhudia hafla kubwa ya kukabidhi leseni ya utafiti na uchimbaji mkubwa wa madini adimu na muhimu kwa shirika la madini la taifa STAMICO.
Lakini Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo mahususi kwangu ya kwamba anatamani kuona shughuli za madini zinafanyika kwa haraka hapa Wigu, na hivyo akaelekeza leseni hii asipewe mtu mwingine yoyote, lipewe shirika la madini la taifa ambao ni STAMICO. Hao ndio waliopewa dhamana ya kusimamia rasilimali madini, kwa maana kuendesha kibiashara kwa niaba ya serikali. Kwa Mheshimiwa Rais ameelekeza leseni hii hapa ya Wigu wapewe STAMICO, na STAMICO aanze mara moja uendelezaji wa leseni hii. Serikali imelipa fedha nyingi kuipata hii leseni. Natoa maelekezo kwa shirika la madini la taifa STAMICO, napowakabidhi leseni hii leo, hakikisheni mnaanza mapema shughuli za uendelezaji wa leseni hii. Kama ninyi wenyewe kutafuta wabia, muanze mapema. Wananchi hawa wasisubiri matunda ya kazi hii kwa muda mrefu. Natamani kuyaona haya yakitokea mapema zaidi.
Akimulika manufaa yatakayopatikana kupitia kazi za uchimbaji wa madini, kundi kubwa la wanawake na vijana analitaja kunufaika kiuchumi.
Ndugu zangu wa Sesenga, manufaa mtakayoyapata leseni hii ikianza kuendelezwa, ya kwanza, manufaa ya kiuchumi. Wananchi wa Sesenga, vijana, wakina mama na wakina baba, mtapata fursa na nafasi ya kwanza ya ajira kupitia mradi mkubwa ambao utakuja hapa Sesenga. Uchumi wa Sesenga utabadilika. Kwa wale waliotembelea maeneo ya kanda ya ziwa kunakochimbwa dhahabu, mtaona mabadiliko makubwa ya kimiundombinu na uchumi wa wananchi katika eneo husika. Mradi huu ukianza kufanya kazi hapa, maisha ya Sesenga hayatakuwa haya ya leo, kwa sababu mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa, mahitaji yatakuwa makubwa na shughuli za uchumi zitakuwa nyingi sana. Vijana wa Sesenga, wakina baba wa Sesenga, wakina mama wa Sesenga, itakuwa ni fursa kubwa kwenu na fursa za ajira zitapatikana kwa kiwango kikubwa sana.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la madini la taifa STAMICO, Dr. Venance Mwase, anasema hawana muda wa kupoteza bali kuanza kazi mara moja.
Lakini maelekezo mengine umesema mradi uanze haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Waziri, na hapa nimekuja na wataalamu. Uliponikabidhi ile leseni nimemkabidhi mtaalamu. Haraka haraka sisi tutakuja site. Na mradi huu tayari tumeshawaandikia andiko pamoja na mradi wa Ntaka, andiko ambalo linaenda kufanya STAMICO kurudisha ile hadhi yake kupitia slogani yetu ya Mastasha kwamba make STAMICO shine again. Kwa hiyo hatutasubiri na andiko liko tayari. Kwa hiyo Wanasesenga, mjiandae, mjipange kwa ajili ya kuchukua fursa ambazo zitakuja muda si mrefu.
Musa Kilakala, mkuu wa wilaya ya Morogoro, anataja utajiri mkubwa wa madini ulioko ndani ya wilaya hiyo na namna unavyochangia pato la taifa.
Wilaya Morogoro ni wadau wakubwa sana wa madini. Tunao madini ya dhahabu, dolomite, graphite, marble, ruby, madini ya viwandani na madini ujenzi. Tunachangia kwa asilimia kubwa kupitia wizara yako ya madini katika pato la taifa. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Mavunde kwa kazi kubwa unayoifanya Na umekuwa ukiwafikia hasa wachimbaji madini wadogo kwa wakubwa, na unafika hasa katika vijiji husika. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana. Kama serikali ya mkoa na wilaya, tunakuhakikishia wawekezaji wote wanaowekeza kwenye madini na maeneo mengine, sisi tutawalinda kwa wivu mkubwa na kuhakikisha kama serikali tunawawekea mazingira wezeshi ili waendelee kuwekeza katika mkoa na wilaya yetu ya Morogoro. Morogoro oye! Morogoro oye! Kwa hiyo ndugu zetu wa STAMICO, karibuni. Ofisi zetu ndo ziwe ofisi zenu. Tushirikiane kwa changamoto zozote, kwa faida yoyote inayohusu wananchi wetu, tushirikiane kwa pamoja kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu. Na kwa kazi kubwa unayofanya kwenye Wizara ya Madini, Mheshimiwa Waziri, tuna uhakika wananchi hawa wataenda kupata ajira nyingi katika maeneo yao, lakini watapata furaha kubwa, furaha ambayo itapelekea kumpa kura nyingi na za heshima Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi ni Yusuf Athmani na hii ni Sky4 Media.